Sababu za injini kuchemka na mfilinge. Injini ya gari inaweza kuchemka kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo: 1. Upungufu wa maji kwenye radieta. Maji au coolant yanahitajika kwa ajili ya kupoza injini. Ikiwa kiwango chake kipo chini, injini inaweza kuchemka. 2. Uvujaji wa maji ya radieta. Kuvuja kwa maji ya kupoza kupitia bomba, radieta au gasket za injini husababisha upungufu wa coolant. 3. Thermostat mbovu. Thermostat hudhibiti mzunguko wa maji kwenye mfumo wa kupoza. Ikiwa imekwama, inaweza kuzuia maji kupita na kusababisha injini kuchemka. 4. Feni ya radieta haifanyi kazi. Ikiwa feni ya kupoza imeharibika au haifanyi kazi vizuri, kiwango cha joto kitaongezeka. 5. Radieta imeziba au ni chafu. Radieta ikiwa na uchafu mwingi au imeziba haiwezi kupoza maji kwa ufanisi, hivyo kusababisha injini kuchemka. 6. Pampu ya maji, water pump, imeharibika. Pampu ya maji husambaza maji ya kupoza kwenye injini. Ikiwa imeharibika, maji hayatatembea vizuri. 7. Msukumo wa mafuta upo chini. Mafuta yanasaidia kupoza injini. Ikiwa shinikizo la mafuta liko chini, joto linaweza kuongezeka. 8. Mzigo mkubwa kwenye injini. Kubeba mzigo mkubwa au kuendesha kwa kasi kupita kiasi kunaweza kusababisha injini kufanya kazi kupita uwezo wake, hivyo kuchemka. 9. Hali ya hewa ya joto kali. Katika mazingira yenye joto kali, mfumo wa kupoza unaweza kushindwa kupunguza joto la injini ipasavyo. 10. Matumizi ya mafuta yasiyo sahihi. Mafuta mabaya au yasiyofaa kwa injini yanaweza kusababisha msuguano mwingi na kuongeza joto. Madhara ya injini kuchemka. Ikiwa injini itaendelea kuchemka na haitatengenezwa haraka, inaweza kupata madhara makubwa kama saya. 1. Gasket ya kichwa cha silinda, cylinder head gasket, inaweza kuchomeka. Hii inaweza kusababisha uvujaji wa maji ya radieta kwenye pistoni na kusababisha hasara kubwa. 2. Kupinda kwa kichwa cha silinda, warped cylinder head. Joto kali linaweza kupinda kichwa cha silinda, jambo linaloharibu utendaji wa injini. 3. Kupasuka kwa block ya injini. Ikiwa joto litaendelea kuongezeka, block ya injini inaweza kupasuka, jambo linaloweza kusababisha uharibifu wa kudumu. 4. Uharibifu wa pistoni na rings. Pistoni na rings zinaweza kuharibika kutokana na joto kali na kusababisha injini kupoteza nguvu. 5. Kupoteza mafuta na maji. Uvukaji wa maji na mafuta unaweza kusababisha kushindwa kwa mfumo wa kulainisha, jambo linalosababisha msuguano mwingi kwenye sehemu za ndani za injini. 6. Injini inaweza kuzima kabisa. Ikiwa haitatatuliwa kwa haraka, injini inaweza kufa na kuhitaji matengenezo makubwa au hata kubadilishwa kabisa. Jinsi ya kuepuka engine kuchemka. Angalia mara kwa mara kiwango cha maji kwenye radiator na coolant. Hakikisha hakuna uvujaji wa maji kwenye mfumo wa kupoza. Fuatilia hali ya thermostat na feni ya radiator. Epuka mzigo mkubwa au mwendo wa kasi kupita kiasi, hasa kwenye hali ya joto kali. Tumia mafuta yanayofaa kwa aina ya injini yako. Fanya matengenezo ya mara kwa mara kwa mfumo wa kupoza ili kuhakikisha unafanya kazi vizuri. Ikiwa utaona dalili za injini kuchemka kama vile geji ya joto kupanda au moshi kutoka kwenye boneti hikesi, ni muhimu kuzima gari mara moja na kusubiri joto lishuke kabla ya kujaribu kulifanyia kazi. Endelea kufuatilia elimu za magari mbalimbali na Mfilinge. Pia usisahau kutembelea YouTube channel ya Garage Magari TV, subscribe, share. Uwe na siku njema mpendwa.